Naam, karibu Evod Media.
Naam, taarifa iliyotufikia hivi punde kutoka Chadema ni kwamba leo Ijumaa Aprili 18, 2025, naibu katibu mkuu wa Zanzibar Wakili Ali Ibrahim Juma, mawakili, familia na wanachama wa chama hicho kwa nyakati tofauti walifika katika gereza la Keko ambalo mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu alikuwa ameshikiliwa. Hata hivyo, juhudi za kumuona Lissu hazikufanikiwa baada ya kuelezwa kuwa hayupo katika gereza hilo na hajapewa maelezo yoyote kuhusu wapi alikopelekwa Lissu, kama kaachiwa au hajaachiwa. Na wameitaka pia jeshi la polisi walitaka jeshi la polisi kueleza kuhusu sakata hilo kama kaachiwa au hajaachiwa. Ombi hilo limetumwa na wanasheria, mawakili wa Chadema pamoja na familia yake wakiomba Tundu Lissu hawezi kuachiwa au ijulikane kama amehamishwa gereza moja kwenda gereza lingine. Hii ndo habari kubwa ambayo inashika vichwa vya habari kwenye siasa za Tanzania, ambapo mwenyekiti huyo Lissu haijajulikana bado au taarifa haijatoka bado kuhusu kapelekwa gereza lipi, kama kahamishwa au kaachiwa. Maana leo ni Ijumaa Kuu, huwezi jua, huenda akamwachia akarudi uraiani. Tusubiri taarifa rasmi ambayo itatolewa na chama pamoja na jeshi la magereza hapa nchini kumuhusu mwenyekiti Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo.